Zangu wapendwa, karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu mchana huu. Tunaadhimisha misa hii kwa heshima kubwa ya Mama Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili. Tunaadhimisha misa hii pia tukiwa na furaha kubwa katika dekania yetu ya Mtakatifu Petro kutembelewa na Mama Bikira Maria wa Fatima. Tumempokea mama tangu jana jioni, tumekesha naye usiku kucha, watu wakisali kuabudu Ekaristi Takatifu, njia ya msalaba, sali rozari. Hatimaye leo tumeendelea na semina, sakramenti ya upatanisho, na sasa tunahitimisha kwa sala kuu ambayo ni sadaka ya misa takatifu. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa tukio hili kubwa kabisa katika kanisa, tukio hili kubwa kabisa katika jimbo letu kuu la Dodoma, tukio hili kubwa kabisa katika dekania yetu ya Mtakatifu Petro, kutembelewa na Mama Bikira Maria wa Fatima. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Tunapoadhimisha hii sadaka ya misa takatifu, kila mmoja wetu ana nia zake binafsi, ana maombi yake binafsi, mengine mmekwisha yaandika. Hayo yote tuyakabidhi kwa Mwenyezi Mungu katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Lakini mwishoni pia mwa misa, kabla ya baraka, kutakuwa na sala maalum itakayoongozwa na Padri Chrysostom kwa ajili ya kutoa shukrani zenu kwa Mwenyezi Mungu ambazo mmeziandika na kuziweka kwenye bahasha. Lakini nia nyingine zote pamoja na hayo mliyoandika tuyakabidhi kwa Mwenyezi Mungu katika misa hii. Tunaposali misa hii pia tuendelee kumwomba Mama Bikira Maria aendelee kutuombea kwa mwanaye, aendelee kutuombea kwa Mungu. Tuendelee kujaliwa amani, amani kuanzia na mtu mmoja mmoja. Amani inaanza ndani ya nafsi ya mtu. Tuombe tujaliwe amani ndani ya nafsi zetu, amani katika familia zetu, amani katika jumuiya zetu, amani katika parokia zetu, amani katika jimbo letu, amani katika nchi yetu ya Tanzania na amani katika ulimwengu mzima. Tuweke nia hiyo wote kwa pamoja katika sadaka hii ya misa takatifu, tukimwomba Mungu. Naamini ya kwamba Mungu atatusikiliza na kutusaidia kadiri ya haja zetu. Pamoja na nia nyingine zote tulizonazo ndani ya mioyo yetu, tuna baadhi ya nia chache hapa zilizoandikwa. Anamshukuru Mungu kwa yote, anamuomba Roho Mtakatifu awe naye daima. Anawaombea marehemu Mama Levina Malia, Mama Regina Peter, Baba Christopher Masika na marehemu wa ukoo wa Masika, Mato na Malia. Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao na awajalie pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamshukuru Mungu kwa kuwafikisha siku ya leo salama, na wanamuomba Mama Bikira Maria awe mwombezi wao na awaepushe na kuwakinga na magonjwa. Pia wanawaombea marehemu Doris Justin, Getruda Justin, Genuine Justin na marehemu wote walioko toharani. Mungu awape pumziko la amani. Pia anawaombea watoto wake wote walioko mashuleni. Roho Mtakatifu awaongoze katika masomo yao, wapate kuelewa na kufanya vizuri katika mitihani yao. Imeombwa na familia ya Mr. Adolf Shayo. Kwa marehemu wote tunawaombea raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Tuombe. Ee Mungu, ulimwandalia mwanao makao stahiki kwa kutungwa mimba Bikira Maria bila doa la dhambi. Tunakuomba ili kama ulivyomkinga dhidi ya doa lolote la dhambi kwa ajili ya kifo cha mwanao kilichotazamiwa, nasi pia utujalie kwa maombezi Safi hadi kufika kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15 na aya ya 20. Adamu alipokwisha kula matunda ya mti, Bwana Mungu alimwita akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, naliogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke
Sura ya kwanza aya 26 hadi 38. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakufunika kama kivuli, na kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Injili ya Bwana.
Adhuhuri ya leo kwa lengo moja tu la kumwenzi, kumheshimu na kumshangilia mama yetu Bikira Maria anayejifunua kwetu kwa matukio sita ya Fatima. Tunapoadhimisha adhimisho hili, tunaungana na dunia nzima wanaofanya kumbukizi la miaka 106 ya tangu matokeo sita yaliyotokea kwa mfululizo kule Fatima, Ureno. Tunachukua matukio ya Ureno tunaileta Tanzania, tunachukua matukio ya Ureno tunaileta katika jimbo letu kuu Katoliki la Dodoma, tunachukua matukio ya Ureno tunaileta kwenye dekania yetu la Mtakatifu Petro. Makofi kwa Mungu. Kati ya muujiza mkubwa wa maadhimisho tunayoyaamini sisi Wakristo wa Katoliki ni adhimisho la ibada ya misa takatifu, na muujiza mkubwa wa adhimisho la ibada ya misa takatifu unajidhihirisha pale ambapo mama kanisa anapochukua wakati uliopita anaufanya unakuwa usasa, na wakati wa sasa unatupa matumaini mapya ya maisha yajayo. Ndicho tunachokifanya hapa. Tunachukua tukio la Fatima lililotokea miaka 106 iliyopita, tunalifanya linakuwa sasa, na katika tukio hili linatupa matumaini ya kuendea maisha ya uzima wa milele. Ndiyo maana tumekuwa tunafanya hija mbalimbali, ndiyo maana tumekuwa tunatembea kutoka dekania moja na kwenda dekania jingine. Tukumbuke mama huyu tumempokea kutoka jimbo la Singida. Tukio la kutoka Singida na kuingia katika jimbo letu kuu la Dodoma, wana Dodoma tumefanya hija, lakini zaidi ya hayo kutoka katika kanda, kutoka katika dekania la Paulo wa Msalaba, na jana wametukabidhi sisi dekania la Mtakatifu Petro kutoka pale Keindege mpaka hapa Swaswa, tumefanya hija. Na baada ya adhimisho hili tutambeba mama huyu, tutatoka hapa Swaswa.
Wakabidhi ndugu zetu wa dekania la Mtakatifu Yosefu, na wao pia wataendelea matembezi na huyu mama. Maana yake tunakumbushwa ya kwamba hapa duniani sisi ni wahujaji, sisi ni wasafiri, sisi sio wa dunia hii, sisi ni wa milele. Kwa hiyo lazima tujenge utamaduni wa kufanya hija za mara kwa mara tukiwa hai hapa duniani. Kuna wenzetu leo hii wanafanya hija kwenda kule Fatima Ureno, sisi tunaungana nao tunapofanya hija kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na jambo la pekee kwetu, yule mama ambaye wenzetu wanamfuata kwa gharama kubwa kule Fatima Ureno, sisi amekuja kwetu, na sisi tunapaswa kutembea naye, na sisi tunapaswa kuishi naye, na sisi tunapaswa kusali naye. Haya ndio mambo ambayo tumeyafanya takribani kwa siku hizi zote ambapo mama huyu ameingia katika jimbo letu kuu la Dodoma na madekania yetu. Tuombe neema na baraka za Mungu. Matukio haya kweli yachochee moto wa imani, matukio haya kweli yachochee uhai wa vyama vya kitume, matukio haya kweli yaamshe ari ya Wakristo wa Katoliki kuyathamini matakatifu ambayo yamo ndani ya kanisa letu. Tulipokuwa tunafanya matembezi, watu ambao sio Wakatoliki wamekuwa wanashangaa, hawa Wakristo wanapata wapi mambo hayo? Hawa Wakatoliki wanapata wapi mambo hayo? Hawa Wakristo wa Katoliki wanapata wapi mambo haya? Matakatifu haya ya Mungu, hivi viroja tunavyoviona, wanapata wapi Wakatoliki hao mambo haya? Na tulisikia jana wale kamati walikuwa wanatoa shuhuda mbalimbali walipokuwa kule Kintinku katika mapokezi makubwa, watu wamekuwa wanashangaa. Lakini hata zaidi ya hayo, huyu mama alipopokelewa hapa Dodoma, kumekuwa pia na mashangazo kwa Wakristo ambao sio Wakatoliki, lakini swali lao lina mashiko: wanapata wapi mambo haya? Hawa Wakatoliki wanapata wapi mambo haya ya kutembea na sanamu kutwa nzima, kutembea na masanamu na sanamu hii katika metropolitani 7 za kanisa letu la Tanzania? Wanapata wapi mambo haya? Hilo ni swali la msingi ambalo sisi Wakristo Katoliki tunapaswa kutoa majibu ya msingi kwa maswali ya msingi yanayogusa imani yetu. Kristo, tunapata wapi ujasiri huo? Tunapata wapi nguvu hiyo? Mkisoma waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 15, Petro anasema Wakristo lazima tuwe tayari kutoa majibu ya msingi yanayohusu maswali ya msingi juu ya imani yetu. Tusikimbie maswali ya msingi yanayogusa imani yetu. Wanapata wapi ujasiri huo wa kutembea na sanamu hii? Lazima Wakristo tuwe na ujasiri wa kutoa majibu ya msingi kwa maswali ya msingi yanayogusa imani yetu. Tusipokuwa na ujasiri huo, mwisho wa siku tutamezwa na madhehebu hayo ambayo yanatuuliza maswali ya msingi na tunashindwa kutoa majibu ya msingi. Sasa tunapata ujasiri huo katika mihimili mitatu. Tunapomtembeza Mama Bikira Maria wa Fatima, tunapozunguka na mama huyu katika metropolitani 7 za kanisa Katoliki Tanzania, na kwa nafasi ya pekee katika jimbo letu kuu la Dodoma, tunapata ujasiri wa kumtembeza mama huyu kwa mihimili mitatu. Tunapata nguvu katika misingi, katika maandiko matakatifu, tunapata nguvu katika mapokeo ya kanisa, na tunapata nguvu katika mamlaka funzi ya kanisa. Na ndio maana tunaona fahari kutembea na sanamu hii katika barabara zetu na mitaa yetu na ndani ya familia zetu. Kumbe wale ambao wanakuwa na utata juu ya mambo hayo, tuwaeleze mambo hayo. Tunapata ujasiri huo katika mihimili mitatu: muhimili wa maandiko matakatifu, muhimili wa mamlaka funzi na muhimili wa mapokeo. Tunaona fahari kumtembeza mama huyu. Kwao hawaoni kile kilichofichika ndani ya sanamu hiyo. Sisi tunaona, kwa sababu hayo tunayoyaona tunapata nguvu katika maandiko matakatifu, mamlaka funzi na mapokeo ya kanisa. Tupangie Mungu makofi. Kauli mbiu.
Tumeambiwa ni kuombea amani. Mwambie mwenzako amani. Amani ndio kauli mbiu. Afrika nzima wanaimba kauli mbiu hiyo, kuombea amani. Lakini mimi naomba niongeze, nikisema amani, sema mashinani. Amani mashinani. Kauli mbiu ya mbio hizi ni kuombea amani, amani duniani kote. Lakini hatuwezi kutengeneza amani ya dunia pasipo kuombea amani ya mashinani. Na ninapozungumza juu ya mashinani, nazungumza juu ya mwanadamu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mwanadamu ambaye ana nafsi, ana mwili na roho. Ili tuweze kujenga amani ya jumla, lazima tujenge amani ya mashinani, amani ya mtu mmoja mmoja, mtu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mtu ambaye ana roho, nafsi na mwili. Amani ya mtu mmoja mmoja ndiyo itakayopelekea kujenga amani ndani ya familia, amani.